Mkifukuza Kasongo. Nimeona huyu mzee anaitwa Atwoli. Mzee amepotea kabisa. Ati ni siku ya wafanyikazi, kuliko atetee wafanyikazi anasema ati two term. Payslip has been raided. Wafanyikazi wanalia, wamekatwa pesa ya housing, wamekatwa pesa ya NSSF, wamekuwa taxed 47%. There is nobody to talk for them. Wewe ndio Secretary General ya COTU. On Labor Day, kuliko kutetea wafanyikazi waongezwe mshahara, wasikatwe kodi, unaenda kusema ati Ruto apewe two term, na ndio mwenye kuumiza wafanyikazi. Lakini uzuri ni kwamba historia ya Kenya, mtu yeyote ambaye ameungwa mkono na Atwoli na Junet Mohamed anaangukanga. Kwa hivyo William Ruto ataanguka na ataenda nyumbani. Kwa hivyo sisi tunashukuru ya kwamba Atwoli anaunga William Ruto mkono, kwa sababu Atwoli akikuunga yeye mkono lazima ufanye nini? Huyu alikuwa anasema oh, Rigathi ni mkabila. Sasa jana juzi anapigia mimi kelele ati mimi na Uhuru Kenyatta tumeongea Kikuyu nyumbani. Sasa ukienda nyumbani uongelesha wa Kikuyu na wewe ni Mkikuyu, uwaongelesha Kiingereza ama Kichinese, ni ujinga si ujinga? What William Ruto has done is what everybody should do. Sasa mimi kama ni Masai nikuje hapa, iko haja niongeleshe nyinyi Kizungu? So yeye ameongelesha watu nyumbani vile sisi tunaongelesha watu. Alikuwa anasema ati mimi ni mkabila, oh, mimi nagawanya watu. Yeye ndiye mwenye kugawanya watu. William Ruto ametengeneza script for every region. Akienda kwa Wajaluo anaongea, anasema pima sima ile life. Anaambia Wajaluo ile Wakikuyu, nilikosana na hawa hata kama walimpigia kura kwa sababu hakutaka nilete maendeleo hapa. Sasa mimi nimeleta maendeleo hapa, ndio wananichukia. Kwa hivyo msijali, na hii kiti ya deputy president nitapatia nyinyi, nitapatia huyu Wanga ama Oburu. Nasikia sasa hii Wajaluo wanapiga makofi, oh, two term, two.